Bana, mambo vipi? Niko safarini natoka Morogoro narudi Dar es Salaam, lakini nasikia mwananchi amefanya vibaya. Sasa mambo ya msingi ya kuzingatia, kwanza, usimwache shabiki wa Yanga avuke barabara peke yake, anaweza akagongwa na gari. Lakini pili, usimwache shabiki wa Yanga hii leo akalala peke yake, anaweza akanywa sumu. Lakini muhimu kabisa, wale walimu ambao ni mashabiki wa Yanga wasipewe mitihani ya wanafunzi kusahihisha, wanaweza wakawakosesha. Lakini mwisho kabisa, ukimwona shabiki wa Yanga amevaa jezi yake, mwambie soma ramani yako, uangalie ubingwa umekaa sehemu gani, lakini msimu huu umekwisha.
Ni rasmi sasa, Ahmed Ally ndiye mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, nafasi ambayo ilikuwa wazi kwa muda mrefu baada ya kuondoka kwa aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo, Haji Sunday Manara. Kiufupi, Ahmed Ally rasmi ni msemaji mkuu wa Simba kwa sasa. Wengi wanaonekana kuupokea vizuri ujio wake ndani ya klabu, kwani tangu akiwa Azam TV, Ahmed alionekana dhahiri kuwa na mapenzi ya ndani na wekundu wa Msimbazi. Mapenzi hayo aliyaonyesha akiwa kazini mbele ya kamera za Azam TV na hata akiwa nyumbani mbele ya kamera ya simu yake. Hii ndio huenda ikawa sababu ya kwanza ya uteuzi wake. Sababu ya pili ni kuwa na taaluma ya uandishi wa habari, tena akionekana kuitendea haki. Je, Ahmed Ally ni mtu sahihi kwa Simba? Kipi anatakiwa kukifanya ili kuleta matokeo ya haraka ndani ya klabu? Na mwisho, ni changamoto gani atarajie kukutana nazo? Changamoto ambazo zinaweza kumrudisha nyuma na kutopata matokeo chanya kwa haraka. Uchambuzi huu utakupa misingi mikuu ya kuwa afisa habari wa klabu kubwa na kongwe kama Simba yenye ndoto kubwa katika ulimwengu wa kisoka. Ili kujua haya yote na kusihi, baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Ni kosa kubwa sana kudhani kuwa dhana na misingi ya uafisa habari ni taswira ya Haji Manara. Huenda na wewe umeingia kwenye huu mtego kwa kumwangalia Ahmed Ally kisha ukamwangalia Haji Manara na ukajisemea moyoni,
Mchuano utakuwaje?
Ni kosa kubwa kwa Ahmed Ally kuanza kujipanga kwa maneno ya kanga na tambo kama ilivyo kwa upande mwingine. Kufanya hivyo ni kupunguza nguvu katika mambo ya msingi ambayo yanatija zaidi na klabu. Ahmed Ally pale alipo ana jukumu kuu moja:
kuongeza pato la klabu kila mwezi.
Kuwa afisa habari wa klabu kama Simba maana yake unaenda kuwa sehemu ya kuhakikisha klabu inapata mapato makubwa kwa ajili ya kuendesha shughuli zake za kila siku na hata kufikia mafanikio yanayotazamiwa. Kazi hii ataifanya kwa kutumia njia kuu mbili. Moja, uandaaji na utoaji wa maudhui, na pili ni kuwaleta pamoja mashabiki na washirika wa klabu.
Uandaaji na utoaji wa maudhui.
Simba ina platform tatu zinazoingizia zaidi ya milioni 300 kwa mwezi. Simba ina tovuti rasmi ya klabu, ina Simba app, lakini pia ina YouTube channel. Platformu hizi zote zinaingiza fedha nyingi kupitia matangazo ya mtandaoni, ambapo kwa kutumia mtaji wa mashabiki waliopo ambao wengi hutumia simu janja, hupata nafasi ya kuingia kwenye hizi platforms na kupata habari za Simba.
Google AdSense, smartphone,
Lakini pia platform kama website na Simba app, watu wanaweza kuchangia moja kwa moja tena kila mwezi ili kupata habari za ndani kutoka kwa klabu.
exclusive
Hii huifanya klabu kuingiza fedha bila kutegemea matangazo ya mtandaoni. Itakuwa ni kazi bure kama tu platformu hizi tatu zitakosa maudhui ambayo yatawafanya mashabiki wawe wanazitembelea mara kwa mara. Kazi ya kwanza ya Ahmed ni kuhakikisha platforms hizi zinakuwa na maudhui kila siku, tena kwa wingi kwa kadri iwezekanavyo. Ahmed ni mwandishi wa habari, hivyo ni matumaini yangu kabisa kuwa anajua misingi ya uandishi, lakini kubwa zaidi ni uwezo wa kuandaa maudhui yatakayomvutia msomaji au mtazamaji.
Lakini pia awe na pua ya kunusa kipi ni habari na kipi si habari. Anaweza kubuni njia nzuri ya kupata maudhui kutoka kwa wachezaji na viongozi wa klabu au mashabiki. Hivyo inahitaji kuwa na uwezo mkubwa wa kuuliza maswali na kutengeneza habari ya kuvutia. Ukiachana na platforms hizo zinazoipa fedha klabu, platforms nyingine ni mitandao ya kijamii ya klabu kama Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko kunahitaji maudhui. Ahmed anaweza kupromote mechi husika, lakini pia kutoa updates wakati wa mechi ikiendelea. Hapa Ahmed hajafungwa kabisa. Kikubwa anatakiwa kuwa mbunifu zaidi. Lazima aje na njia mbadala za kutoa maudhui yatakayoongeza pato la klabu, hasa kwa kuongeza vipengele vya habari za kulipia kwa platforms zote tatu, lakini pia platforms zenyewe zinatakiwa kuboreshwa zaidi ili kuongeza urahisi wa shabiki kuzitembelea na kuzitumia. Maudhui yanatakiwa kuboreshwa zaidi. Kwa mfano, mashabiki wengi wanapenda kuona msimamo wa ligi, top scorer wa klabu, top assist master, substitutions, dakika walizocheza wachezaji, magoli na takwimu zingine kwa kila mechi. Lakini wanapenda kujua benchi lao la ufundi, kila mmoja na wasifu wake. Wangependa kujua kikosi kizima kwa kuzitazama nafasi, umri na muda wa mkataba wao. Hivi vyote inawezekana vikawa kwenye app au website ya klabu. Lakini pia mashabiki wengi wanapenda kujua hisia za ndani za wachezaji wa klabu yao juu ya mambo mbalimbali ikiwemo mechi za ligi, msimamo, hali ya ligi na masuala binafsi. Hivi vyote huongeza shauku ya shabiki kuitembelea website au app. Pili ni kuwaleta pamoja mashabiki na washirika wa klabu. Mashabiki kujaa uwanjani, mashabiki kulipia kadi zao kwa wakati, mashabiki kuchangia uwanja, mashabiki kujawa na uzalendo, yote haya ni matokeo ya uhamasishaji, kazi ambayo mtu wa kwanza anatakiwa kuifanya ni afisa habari wa klabu akifuatiwa na afisa mhamasishaji wa klabu. Kufanya hivi ni kuongeza pato kwa klabu, kwani kama mashabiki watakuwa pamoja na klabu yao katika kila hali, basi ni uhakika watakuwa tayari kuichangia na kuiunga mkono katika kila wazo litakalotolewa kwao. Mashabiki wanaletwaje pamoja? Kwanza ni kwa kupitia vyombo vya habari. Ahmed lazima akawe mtembezi, awe mwenyeji kwa kila chombo cha habari, akaisemee Simba, asiwe mgumu kuikubali mialiko ya radio na TV mbalimbali, apokee simu za waandishi, awape muda kuwasikiliza na kuwajibu. Ni raha na faraja kubwa kwa shabiki wa Simba kumsikia msemaji wao akiisemea klabu. Kufanya hivi ni kuitangaza klabu kwa jamii na kukifanya kizazi kijacho ambacho sasa ni watoto wakuwe wakiwa na mahaba ya klabu. Hii hutengeneza mwendelezo mzuri na ongezeko la mtaji wa mashabiki kwa miaka ya sasa na mingine mingi ijayo. Lakini pia Ahmed atakuwa na mafanikio makubwa katika hili kama atamudu vizuri kuvicontrol na kuviendesha kwa weledi vyombo vya Simba ikiwemo website, app na YouTube channel. Tukiachana na mashabiki, kazi nyingine inayomkabili ni kuwaleta pamoja washirika wa klabu wakiwemo wafadhili na wawekezaji. Hawa ni lazima wajue thamani ya fedha yao walioiweka kwa klabu. Simba lazima iwatangaze kwa nguvu zote sponsors wake, ukiachana kupitia kwa logo zao kuwa katika jezi, lakini pia kuna umuhimu wa kuandaa matukio ya pamoja ya timu na sponsor mmoja mmoja, lakini pia kwa kutangaza biashara zao kwenye kurasa rasmi za klabu kwa kuwatumia wachezaji wa klabu. Kufanya hivi ni kuwafanya waliowekeza sasa Simba kuishi thamani ya fedha yao, lakini pia kuvutia wengine wengi waje kuwekeza.
Changamoto atakazokutana nazo.
Tarajia haya yatamkuta, na asipokuwa makini katika nafasi yake, huenda akashindwa kufanya mambo ya msingi mapema na kuleta faida kwa klabu. Changamoto hizi nimezigawa katika makundi makuu matatu. Moja ni Ahmed mwenyewe. AhmedAlly yule wa Azam TV alikuwa ni mtangazaji tu, hasa katika vipindi vya mshike mshike viwanjani na uchambuzi katika mechi mbalimbali. Ahmed hakuwa hata na YouTube channel, hakumiliki hata website wala app. Kiufupi, Ahmed hana utaalamu na uzoefu wa kuendesha platforms kama website, YouTube channel na app, ambazo ndizo platforms kubwa wanazozitumia Simba.
Huenda hujanielewa.
Mimi ni mwandishi wa habari kwa taaluma, naiendesha SoccerData. Nina ABC jinsi YouTube inavyofanya kazi, lakini pia tovuti na mambo mengi tena sana, bila kusahau Simba App. Kuwa afisa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano maana yake ni kujua kiundani platforms kuu za klabu zinafanyaje kazi. Najua hayupo peke yake, lakini itakuweje kama bosi hujui chochote mbele ya mfanyakazi wako? Huu ndio muda wa Ahmed Ally wa kuanza kuzitafuta ABC za platforms zote za Simba. Akichelewa atajikuta anakosa ubunifu na kutakuwa hakuna mabadiliko. Pili, kuwa afisa habari wa klabu unatakiwa kuwa na uelewa wa mpira, lakini pia kuijua kiundani historia ya klabu unayoitumikia. Utajiri wa maarifa kwa msemaji juu ya klabu kunamfanya kuwa na thamani mbele za kamera za vyombo vya habari mbalimbali. Kuijua klabu maana yake unajua miiko na tamaduni za klabu, ambapo katika mazingira ya kawaida huwezi kuzikiuka na kuzaa maswali yasiyo na msingi. Maarifa haya nayo yatapatikana kupitia kusoma vitabu mbalimbali kama kile kilichoandikwa na Simba wa Yuda ambacho kinaielezea Simba kuanzia kipindi hicho hadi mwaka 2000. Ahmed akikisoma kitabu hiki kisha akaongezea na stori za wazee, atakuwa ameshapata japo kidogo kitu. Tatu ni kuingia kwenye mtego. Hivi sasa kumeingia wimbi la kujitoa akili kwa maadmin wa platforms rasmi za klabu. Aina ya posti wanazozipublish hazionyeshi heshima ya platform ya klabu.
Ni za kihuni zisizo na misingi ya kiuandishi.
Huu ni mtego kwa Ahmed. Akiingia kichwa kichwa, platforms za Simba zitakuwa kama kanga. Mtego mwingine ni mtego wa kimaneno na shombo kwa wasemaji, wachezaji na klabu nyingine kwa ujumla wake. Zile tambo za Simba na Yanga zinaonekana kupendwa sana, lakini Ahmed anaweza kufocus kwa hiki nilichokishauri badala ya kufocus kwa Yanga na msemaji wake au kumponda Bwana Mwakalebela eti.
Anakula sana. Atakuwa amepotea.
Mwisho kabisa nimalizie kwa kusema Ahmed anaweza kubuni vitu vingi zaidi chini ya kitengo chake, ikiwemo jarida la timu hasa kwa kila mechi, gazeti rasmi la klabu, redio ya klabu, YouTube channel kwa ajili ya mashabiki tu na vingine vingi vinavyoweza kuleta fedha kwa klabu. Kwa upande wangu acha niishie hapa. Wewe niambie, unadhani Ahmed anafiti kwenye hii nafasi? Unatarajia nini kutoka kwake? Subscribe kwanza kisha comment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.